Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Nam, ikiwa ni Julai 27, mchungaji huwaita kondoo wake kwa majina. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo. Kondoo humsikia sauti yake, naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Yohana 10 mstari wa 2 na wa 3. Tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema. Tunajikabidhi mikononi mwako tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Kuwa pamoja nasi na utuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Njia ya mwenye haki ni njia ya amani. Ni wazi sana kwamba mtu mnyenyekevu anayemcha Mungu anaweza kutembea ndani yake bila kujikwaa na bila kupita katika njia zilizopotoka. Ni njia nyembamba, lakini watu wenye hulka tofauti wanaweza kutembea kwa pamoja ikiwa tu watamfuata nahodha wa wokovu wao. Wale wanaotamani kuendeleza tabia zao mbovu na desturi ya ubinafsi hawawezi kutembea katika njia hii, kwa maana imenyooka na ni nyembamba. Ni jitihada kubwa anazochukua mchungaji mkuu ili kuwaita kondoo wake kwa majina na kuwaalika kufuata katika nyayo zake, kuwafuata waliopotea, kuangazia nuru kutoka kwenye neno lake ili kuwaonesha hatari yao. Anaongea nao kutoka mbinguni kwa kuwaonya na kuwakaripia na kwa mwaliko wa kundi katika njia ya haki. Anatafuta kuwasaidia wakosaji kwa uwepo wake na kuwainua pale wanapoanguka. Lakini wengi wameifuata njia ya dhambi kwa muda mrefu kiasi kwamba hawataisikia sauti ya Yesu. Wanaacha yote ambayo yangewapa pumziko na usalama, wakijisalimisha kwa uongozi wa uongo na kwa kujiamini wanaharakisha katika upofu wa kujiamini nafsi, wakienda mbali zaidi na zaidi kutoka kwenye nuru na amani, kutoka kwenye furaha na pumziko. Msalaba wa Kristo ni tumaini letu pekee. Anatufunulia ukuu wa upendo wa Baba yetu na ukweli kwamba mtukufu wa mbinguni alivumilia matusi, dhihaka, fedheha na kuteseka kwa ajili ya kuwezesha roho zinazopotea kuokolewa katika ufalme wake. Ikiwa unawapenda watoto wako, hebu na liwe somo lako kuu la kuandaa kwa ajili ya maisha yajayo ya kutokufa. Fanyeni kazi mchana ungalipo, mkiukomboa wakati na mkaipokee taji ya utukufu usiokoma. Jiokoe mwenyewe na nyumba yako, kwa maana wokovu wa roho ni wa thamani. Testimonies for the Church, gombo la 4, ukurasa wa 502 na 503. Waume na akina baba wengi wanaweza kujifunza somo lenye kusaidia kutokana na utunzaji wa mchungaji mwaminifu. Yakobo alipoombwa kufunga safari ya haraka na ngumu, alijibu, watoto ni wachanga, tena kondoo na ng'ombe nilionao wanyonyesha. Hao wanyama wakiharakishwa siku moja watakufa wote, nami nitawaongoza polepole kwa kadiri ya mwendo wa wanyama walio mbele yangu na kwa kadiri ya mwendo wa watoto. Mwanzo 33 mstari wa 13 na 14.
Katika maisha yenye sulubu, hebu mume na baba aongoze kwa upole kwa kadiri mshirika wa safari yake anavyoweza kuvumilia. Katikati ya shauku ya ulimwengu ya kutafuta mali na mamlaka, hebu na ajifunze kuzuia hatua zake, kumfariji na kumuunga mkono yule anayeitwa kutembea kando yake. The Ministry of Healing, ukurasa 374. Huu ni mwisho wa somo la Julai 27. Mchungaji huwaita kondoo wake kwa majina. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili zuri, tunajikabidhi kwako. Tunaomba Baba ukapate kutusaidia masomo haya yakatusogeze zaidi karibu na wewe, na yote tuliojifunza yakatusaidia katika maisha yetu, kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu.